Ikiwa kwenye kiuno ni local, that's called staging 1 and 2. Ikiwa kwenye prostate peke yake, ikitoka nje kidogo 3.
Stage 3.
Ikiingia kwenye mifupa na wapi ni stage 4.
4.
Na hiyo matibabu yake tumesema hapa mwanzo, tumesema ile tunaitoa peke yake ama tunaichoma peke yake.
Kweli.
Na katika kuchoma kuna pia aina nyingi za kuchoma. Kuna kuchoma kwa muda wa siku 35, hiyo ndio inatumika kwa wagonjwa wengi if not wote, radiotherapy, lakini unachomwa session 35.
Ambayo inaitwaje?
Kuna radiotherapy nyingine inakuchoma session 20 na inafanya kazi sawa sawa, ila tu utachagua yupi atafaidika kwa 20 na yupi 35. Na kuna ya kisasa inaitwa CyberKnife ambayo inatibu kwa muda wa siku 5 na inapatikana Nairobi peke yake na matokeo ni mazuri kama si bora zaidi kama zile nyingine. So hiyo ni katika treatment ya kuchoma. Na katika upasuaji, ikiweko pale kwenye prostate, upasuaji yaweza tolewa na binadamu ama na robots. We have robotic surgeries. Tofauti zao ni kidogo. Moja inaongeza radiotherapy, walisema inaongeza side effects ya diarrhea nini. Surgery inafanya ukuwe na incontinence na pia impotence mara nyingine, ile uume mara nyingine unaishi nguvu ikifanyiwa surgery mara nyingi.
Kuisha nguvu.
So siku hizi hatufanyi sana surgery, siku hizi tunaichoma tu.